Sasa katika ule msururu wa kuelekea kote katika kaunti tofauti, kumbuka ni wakati ule wa maandalizi ya mashindano ya shule ya kitaifa ya kikanda, na leo itakuwa ni zamu ya shule ya wasichana ya Propai iliyopo katika maeneo ya Pokot Magharibi. Wao ndio mabingwa watetezi, mabingwa wa kaunti ya Pokot Magharibi katika mchezo wa magongo ukipenda hoki, na wanajiandaa hivi sasa kwenda katika mashindano ya kikanda. Wanasubiri tu mambo yatakapokuwa sawa warejee viwanjani. Twende tukasikie nahodha, mwalimu wao pamoja na mwalimu yule wa michezo wamepanga vipi mwaka huu katika mchezo wa hoki. Kumbuka wao ndio mabingwa watetezi wa kaunti ya Pokot Magharibi.
Timu hii iko na jina ya majezi ambayo inaitwa The Propellers. Yeah, we propel. Katika kaunti hii ya West Pokot, sisi ndio wa kwanza katika mchezo huu wa magongo. Tulikuwa tukishine sana kwa mchezo huu wa magongo. Yeah, kabla tuende janga hili la corona litokee, tulikuwa tumeshinda kwenda regionals ambako ilikuwa tuende katika shule ya Kapsabet, na the coronavirus interfered with it na hatukumake kuenda.
Ningependa kushukuru wana KTN News Zilizala Viwanjani kwa kuangazia michezo shuleni. Inatupatia sisi kama wana Press Club kujumuika nao, haswa sisi Propoi High School Press Club kama vile Maureen Jerotich, Elizabeth Chepkemoi, Charity Cheruto na Sharon Chebet. Tunashukuru watangazaji kama vile Ahmed Bahajj na Hassan Juma wa Zilizala Viwanjani.
Wakitilia nidhamu uwanjani, nidhamu ya darasa haitawashinda. Hawatasumbua walimu wa zamu, hawatasumbua walimu na walimu wakuu.
Ngapi imemake kwa hizo tournament?
Tumeweza kushiriki katika mashindano mengi ya tournaments. Kwanza sisi mwaka wa 2015 tulishiriki katika tournament ya St. Joseph's Open na tukawa mabingwa wa kwanza wa shindano hilo. Pia sisi ni mabingwa wa tournament ya Nasokol Open. Vile vile Iten Open tumeshinda, na vile vile tumekuwa tukifika finali katika makombe za Nangili tournament na pia St. Joseph's kwa mara ya pili tumefika finali ambayo tumejaribu sana.
Propoi Girls is located in a very challenging topographical area. You can see it is very, very rocky, and we actually don't have a field. We had to be very innovative and creative and make sure that we are practicing despite all the challenges, because I believe in not giving excuses. We can use whatever small thing that we have to actually continue propelling. And currently where we are, the field that we are in, we have actually leveled. This was a hill, and now we have leveled it. Despite the rocky topography here, you can see my girls giving their all, and I like them because they adapt very, very quickly, very, very easily. And I normally refer to them as goats because they can also just practice anywhere. And despite the challenges that have come with COVID-19, us not participating in sporting activities, we have actually engaged the students to continue practicing because we believe it is healthy for them, both physically and mentally. And so it has actually kept them very, very busy. And we are hoping that very soon we will be able to continue participating in our competitive sporting activities.
Shule ya Upili ya Wasichana Propoi kutoka Pokot Magharibi, tunatazama Zilizala uwanjani, tunapiga mstari chini yake.
Hisha inapendeza kweli kweli unapopata mashabiki hasa wale chipukizi wanaibukia. Kumbuka ile shule ya Propai ya wasichana hawana hata uwanja ule wa viwango vinavyohitajika vya kuchezea hoki ama mchezo ule wa magongo, lakini kama utakuwa unatazama wenyewe wanatumia uwanja ule ule na haikuwapinga wao kushinda mashindano ya kaunti ya West Pokot Magharibi. Wao ndio mabingwa watetezi. Tunawatakia kila la heri wanaporejea katika msimu wao. Sasa nimekuuliza kuhusiana na mechi za raundi ya 16 knockout stages, ukipigwa unakwenda nyumbani, na itakuwa siku ya Jumapili mechi kubwa Ubelgiji dhidi ya Ureno. Na mimi hapa studio tukishirikiana na wenzetu wa Hisense, wadhamini rasmi wa dimba la Euro, ambao vile vile hawa Ndio washirika wetu wa kipindi cha Zilizala Viwanjani. Je, ubashiri wako ni upi? Na Alex Wanyama kutoka pale Ilikuyani anasema home yuko home pale Mbanacho ndio home, Ronaldo atatamba. Alafu anasema tunapata clear sana. Ubelgiji iko robo finali, Njoro Kangari. Hii mechi itakuwa draw, mikwaju ya penalty itaamua. Ni Alois Mbele kutoka Taita. Asante mjomba. Ubelgiji watatoa ushindi. Ni Nelson akiwa pale Kitale. Alafu Wycliffe Kipngetich kutoka Sirikwa Molo. Bila shaka Ureno ndani ya robo finali na sio siri. Natazama Zilizala Viwanjani nikiwa Sirikwa Molo, Wycliffe Kipngetich. Mambo Bahaji, niko fresh mjomba. Na wewe je, leo ni Ijumaa, uko wapi? Unatesa ukiwa wapi? Portugal atamshinda Belgium. Ni Munyao kutoka pale Kibirichia. Ernest kutoka Meru Kangeta, jezi la Chelsea Ubelgiji ndani. Anasema ni Ernest kutoka Meru Kangeta. Hai, Alikitoto kutoka Kilifi mtaani anasema Cristiano Ronaldo mwisho wake umefika. Alafu na wengine wakisema naam. Sasa endelea kutuma ujumbe wako. Naambiwa kwa hivi sasa rafiki yangu Hassan Jumaa amekita kambi, yupo wima tayari kutuelezea kuhusiana na siku hii ya leo ya mashindano ya dunia ya Safari Rally yanaandaliwa hapa nchini Kenya miaka 10.